Tumechagua kuzungumza mfumo wa uzazi kwa mwanamke na mwanamume kwa sababu watu wengi wanaoa na kuolewa huku wakitarajia kupata watoto.
Sahihi.
Kwa maana hiyo nimeona kwamba ni vyema kuzungumza katika eneo hilo ili kwamba wale wanaoingia kwenye ndoa kwa kutarajia watoto basi waweze kupata kile ambacho wanakikusudia.
Sahihi.
Lakini vile vile tatizo la mfumo wa uzazi imekuwa ni sababu ya vifo. Imekuwa ni sababu ya vifo kwa mama na mtoto, lakini vile vile ni sababu ya kuleta madhara katika afya ya mama. Kwa mfano matatizo ya fistula leo hii tunazungumzia hivyo, matatizo ya mimba zisizo salama, matatizo ya vizazi pingamizi na mengine mengi.
Sahihi.
Lakini kubwa nimechagua kuzungumza mada hii kwa sababu wengi ambao wanaingia katika ndoa, katika maisha hayo, mmoja miongoni mwao akiwa na tatizo la changamoto ya uzazi, basi wanakosa amani katika ndoa hiyo.
Sahihi.
Kwa hiyo kukosa amani maana yake kwamba matatizo ya hisia yanakuja na wanapoteza zile nguvu kazi ya kuweza kuwajibika kusimamia familia kama ambavyo wamekusudia.